Mmeona hivi karibuni shida inayoendelea kupatikana kwenye baadhi ya mikoa ikiwemo Dar es Salaam, ikiwepo Iringa, ikiwepo Mbeya, Morogoro na maeneo mengine. Mnaona jinsi ambavyo kwa sasa nchi imeingia kwenye mgao wa umeme kwa sababu ya kukauka kwa mito mikubwa ambayo inapeleka maji katika mashine za kufua umeme. Hiyo yote inatokana na uharibifu wa mazingira unaofanywa na binadamu kwa shughuli zao mbalimbali. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Katavi, hali yetu sisi bado sio mbaya, maji ya kunywa tumepata, ingawa kama mvua hizi zisingenyesha kwa maana ya wiki ya kwanza ya mwezi Novemba, huenda kwenye hifadhi zetu tungeweza kupata matatizo ya wanyama wetu kukosa maji. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ni muweza wa yote, tumeweza kupata mvua kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi Novemba, na kwa kweli wanyama wetu sasa wanapata maji na sisi wenyewe tumepata maji zaidi, na sisi wenyewe tumeweza kuandaa mashamba yetu na tunaendelea na kilimo. Wote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo, kwa sababu wenzetu wengine mikoa mingine bado kila saa wanaangalia juu mbinguni kuona mawingu kama yataleta mvua, lakini mvua hakuna. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Waliovamia kwenye vyanzo vya maji, nitoe agizo hapa. Yeyote ambaye yuko kwenye chanzo cha maji, iwe yuko kwenye mto pembezoni, awe kwenye chemchem pembezoni, awe kwenye mlima unaotiririsha maji, awe kwenye eneo lolote ambalo ni chanzo cha maji, niwatake kutoka huko mara moja. Haya ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kupitia Mheshimiwa Makamu wa Rais tulipokuwa na kikao naye Mbeya tarehe 16, lakini kilitanguliwa na kikao cha Waziri Mkuu tarehe 15 ya mwezi Novemba, vyote vikiwa vinahusiana na hali ya vyanzo vya maji, hali ya utunzaji wa mazingira, hali ya misitu yetu na hali ya upatikanaji wa maji kwenye mito, maziwa na mabonde mbalimbali. Hawa viongozi wetu wameelekeza na wametoa agizo, wote walioko kwenye vyanzo vya maji waondoke mara moja. Na mimi niseme walioko kwenye vyanzo vya maji ndani ya mkoa wa Katavi waondoke mara moja na waache kufanya shughuli za uharibifu kwenye maeneo hayo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya na kamati za usalama za wilaya, mkawatoe hawa watu huko kwenye vyanzo vyetu vya maji. Tunataka kujihakikishia kwamba mkoa wetu unaendelea kubakia salama, kuwa na mazingira mazuri, kuwa na misitu na kuwa na vyanzo vya maji vilivyolindwa na kutunzwa kikamilifu. Kwa hiyo zoezi hili likafanyike, na baada ya wiki mbili nitataka kupata taarifa kutoka kila mkuu wa wilaya akiniambia hatua alizochukua za kuhakikisha kwamba hakuna uvamizi wa aina yoyote kwenye vyanzo vyetu vya maji ndani ya mkoa mzima wa Katavi. Lakini swala lingine, kama kuna maeneo yamezibwa vizibo vya kuzuia maji kwenye mito yetu, kwamba sasa kuna mto Katuma kwa mfano, lakini kuna mtu mahali fulani amekwenda kuweka zege au kizibo cha aina yoyote kuzuia maji yasiweze kutiririka kwenye mto wake, nitoe elekezo kwa wakuu wa wilaya, kama uchepushaji huo haukuzingatia sheria, kabomoe kizuizi hicho, kabomoe kizibo hicho. Maji ni kwa ajili ya Watanzania wote wanaoishi ndani ya mkoa wa Katavi na viumbe vingine ambavyo vinatumia maji. Kabomoe, maji yatiririke, kila mmoja ayatumie kwa namna ya kiwango cha maji tulichonacho. Na hiyo pia nitataka kupata taarifa ndani ya wiki hizo mbili, kazi ambayo kamati za usalama za wilaya zikisimamiwa na wakuu wa wilaya wamefanya kwenye maeneo yao kuhakikisha vyanzo vyetu vya maji vinabaki salama. Lakini kwenye swala la utunzaji wa mazingira, tunao mkakati wetu tuliouzindua wa Ng'arisha Katavi Tunza Mazingira, na maelekezo yanayoendelea kutolewa na viongozi wetu kuhusu utunzaji wa mazingira ni swala zima la upandaji wa miti. Tunaandaa mkakati na utaratibu utakaowezesha mkoa wetu wa Katavi, kila mwananchi, kila kaya itapanda mti, kila mwanafunzi atapanda mti, kila taasisi, iwe taasisi ya umma, idara ya serikali, taasisi zisizo za serikali, taasisi za kidini, taasisi za vyama, ofisi mbalimbali, majengo yetu yote lazima kila mahali tupande miti ya kutosha. Barabara zetu pembezoni mwake, kwa usimamizi mzuri wa sheria, mahali ambapo tunaweza kupanda miti kwa wingi, tutapanda miti ya kung'arisha Katavi kwa maana ya kuipendezesha, lakini wakati huo huo miti hiyo itatuhakikishia uwepo wa miti itakayotusaidia kupata hewa safi na kuendelea kupata mvua na maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu na viumbe mbalimbali. Utaratibu huu unaendelea.
Wa kukusanya miche tulionayo ndani ya mkoa, na baada ya hapo tutakuja kuzindua mkakati huu na kuendelea kufanya upandaji wa miti kwenye maeneo yetu mengi mbalimbali.